Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala Muhammad nabihi ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu wa NADUA Online TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo upeni walau faida adhim, ingawa ni kwa uchache insha Allah. Tunasema hivyo kwa uchache, kwa nini? Allahu aalam au Allahu alalim ala kulli shay. Allah yeye ndio mjuzi wa kila kitu. Walau mtu akakufundisha faida 100, 2000, lakini jua hizo ni kwa uchache sana. Wakufundisha mtu jambo walau mamilioni, ujue hizo ni kwa uchache sana. Allah yeye ndo alim ala kula alim. Allah yeye ni mjuzi katika kila wajuzi au kila mjuzi, basi Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi. Leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwaleteni faida ambayo inapatikana ndani ya surati Qadir. Surati Qadir, ndugu zangu wa NADUA Online TV, ni miongoni mwa sura ambayo yenye miujiza mingi sana sana, na nimekuwa nikiizungumza mara nyingi, nikiifundisha mara nyingi, lakini kulingana na ukubwa na majukumu yake na mambo yake inanifanya niwe au inanipelekea niwe naifundisha mara kwa mara kulingana na ukubwa wake. Ndugu zangu, kwamba Surati Qadr ni ile inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Sura hii nikisema ndani yake kwa wale ambao tunaambiwa kuna ismullahul a'zam, kwamba kwa yule ambaye mwenye kuhitaji kujibiwa dua zake, mwenye kuhitaji kujibiwa maombi yake, anaweza akaisoma hii Surati Qadr tu kwa utaratibu ambao nitakuja kukugaieni, basi anaweza akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lake lolote, jambo hilo kwa uwezo wake Allah likafanikiwa. Uombaji wake unifanyeje? Ni kile tu cha kitendo cha kuamua tu kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, labda kusoma nani astaghfirullah mara 10 kwa mfano, kwa kusoma la ilaha illallah mara 10, kwa msaada mtume wa mara 10, kisha unasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, unakuja kusoma surati Ikhlas, unasoma ayat kursi moja, kisha unasoma surati Fatiha. Unasoma tu hizi sura nne, unasoma surati Qadr, unasoma surati Ikhlas, unasoma ayat kursi, unasoma surati Fatiha, kisha unatarajiwa unyanyue mikono kama hivyo, unasema ya Allah, mimi ya Rabbi nina mtihani, ya Rabbi mimi nina shida, ya Rabbi hivi mimi na kesi, Rabbi mimi napatwa na kadha kadha, wewe mwenyewe hivyo. Kwa hiyo unaambiwa ile ni ijaba, ndani yake kuna ismullahul a'zam. Vitabu vyote vya wanachuoni wakubwa ambao walifanya tarjiba ya Qur'ani wanasema hii ni mujarrabati, ni mujarrab sana sana, ukaweza na nini. Kwa hiyo mimi napendelea, kwa mfano umefanya dua yako, kisomo chako, umefanya jambo lako lolote, kisha kabla hujaweka nia pale mwisho, soma kwanza hizo sura Inna anzalnahu Qadr mara moja, Sura Ikhlas mara moja, unasoma Ayatul Kursi mara moja, kisha unasoma hiyo Sura Fatiha, kisha unamwambia Rabbi, kwa sura hizi au kwa kisomo hiki nilichosoma na kwa dua hii niliyoomba, na kwamba ya Rabbi nazitoa hizi kwa ajili ya kuomba ijaba kwa hali ya kwanza, kwa shida zangu hizi, shida zangu hizi, shida zangu hizi. Allah subhanahu wa ta'ala utaona miujiza yake. Lakini Suratul Qadr unaambiwa ukaichukua hii ukaisomea kwenye maji sawa sawa, au umechukua kitu kipya, basi isomee Suratul Qadr mara 36 tu, au nguo mpya au gari umenunua, simu umenunua kitu chochote kipya, kabla hujaenda kukiweka kwenye mwili wako, basi natakiwa isomee Suratul Qadr mara 36. Wanasema kwamba mwenye kusoma hii 36 Suratul Qadr, kicho kitu kila anapovaa Allah kwanza atampa riziki kiasi ambacho yeye hajategemea, lakini vile vile utapata fawaida ambazo za kukubalika kusikiliza. Utaonana na mtu isipokuwa atakukirimu, atakupenda. Hutazungumza na mtu isipokuwa atakusikiliza, atakujali. Kwa hiyo hata kama wewe una jambo lako, basi jitahidi kununua tu nguo kwa gharama. Kwa hiyo tunashinda kufanya Suratul Qadr mara 36, itakuwa ni mtihani. Lakini ndugu zangu, hii Suratul Qadr ni ikiwadhi ya haja yako yeyote. Sasa kuna mwanachuoni mmoja nilikuwa namuona yeye akiwa anapendelea kusoma Suratul Qadr mara 330, mara 313, lakini yeye alikuwa anaanza kwanza Yasini 7 kisha anakwenda kwenye 313 Suratul Qadr kila siku ya Alhamisi, kisha anasoma majina ya Barati, Yote anarudia mara 45 akiwa anafanya, huo ni uradi wake. Hauwezi amini yule mtu, sitaki nimtaje, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amemnyanyua, maisha yake sasa ni mazuri. Siwezi kusema ni tajiri kwa sababu al-ghani huwa Allah, tajiri ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwamba Mwenyezi Mungu amemtosheleza, amemkidhia haja zake na mambo yake mengi na hajawahi kuacha. Kwa hiyo tena nyinyi niwaambie kwamba kwa la bora niwaambieni na ndipo tupate hizi faida. Tusomeni Suratul Qadr siku ya Alhamisi au siku nyingine yoyote, ina faida kubwa sana. Yeye ndo alikuwa anafanya hivyo kwa uwezo wake Allah. Lakini Suratul Qadr mwenye kuisoma hii sura mara 1000, ukaisoma hii sura mara 1000 kwa nia yako yoyote ya kumwomba Mwenyezi Mungu jambo la kheri, insha Allah jambo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Sasa na usikose kusubscribe kama wewe ni mgeni katika NADUA Online TV, lakini usikose na vitabu vyangu, na leo nakupeni zawadi nyingine insha Allah kwa wale atakayebahatika na kitabu kingine hiki kinaitwa Mijarubatul Makbar. Hii ni Mijarubatul Makbar. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni tarasimu mujarrab. Hichi kitabu ni kipo special au niseme nimekitengeneza maalum kwa ajili ya tarasimati, lakini tarasimu nyingi zilizoko humu ni zile ambazo nilikuwa namuona shekhe akiwa anaandikia watu au wanazifanya, na mimi mwenyewe nyingi nimezifanya au nilikuwa naambiwa andika. Zingine sijazifanya mimi kwamba kumfanyia dawa, lakini kipindi tuko tumachuoni naenda kwa shehe, na kila mtu anakuja anakwambia hebu muandikie hiyo, itakuwa inasaidia kitu fulani fulani, na nimeshaona. Kwa hiyo nikisema hivi Mijarubatul Makbar ni mijaruba ambayo tulishaifanyia kazi na Allah alitujalia. Kwa upenzi huo nikasema nitoe hiki kitabu na kipo kingine chake insha Allah kitapokamilika tutakuja kuonyesheni. Kitabu hii iko namba 1 na namba 2 insha Allah kama tutajaliwa yote itafika walau namba 3, lakini ukapata walau namba 1 tu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida zilizokuwa humu ndugu zangu ni nyingi, ni tarasimu ambazo zenye mambo mengi, zenye faida nyingi, zina miujiza mingi. Tarasimu humu ziko sasa tuseme zinapatikana kwenye vitabu gani, lakini wewe nikwambie uchangie sadaka yako ndogo kabisa kwa 20,000 tu. Kitabu hichi kinauzwa 30,000, lakini unaweza ukisema nita shehe natoa na sadaka yangu humu humu, utatoa 30, utatoa 25 pamoja, lakini walau kwa uchache utoe 20,000 tu upate Mijarubatul Makbar insha Allah. Hivi vitabu vipo pacha aina tatu, kuna hiki kina cha tarasimu, kipo kingine cha madua, kipo kingine cha mambo mengine insha Allah. Nitakuja kuambieni hiki ni hiki na hiki ni kile. Hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinavyotoka huu mwaka. Sasa leo tumeanza. Kila siku kama insha Allah Allah kama tutujalia tutakuwa tunavitoa kimoja au viwili, kimoja au viwili mpaka vyote vitakapokamilika. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni NADUA Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini vitabu vyangu vingine mbalimbali kwa wewe bado hujapata vitabu vya vilivyotangulia, ni vitabu vizuri sana na vyenye mambo mengi. Tuwe pamoja, lakini usikose kama una swali, ushauri, una maoni, una matatizo, kokote pale ulipo duniani tunaweza tukasaidiana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.